Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Azimedia, ni mimi mtangazaji wako Sharifu Rukamba nikiwa hapa eneo la tukio kama unavyotazama, nikiwa tayari nimefika eneo la tukio. Ni familia ya kamanda ambayo inasemekana kaingiliwa na mashababi watatu na kufanya tukio ambalo ni haramu.
Ah, ngoja, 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 ngoja. Kafanyaje?
Afande, inasemekana umeingiliwa.
Wewe mtangazaji wa kituo gani?
Naam.
Uko kampuni gani? Unajua sasa hivi kuna vituo vingi sana vya watangazaji, hata nani zenu zile information zenu sijaelewa. Nani kaingiliwa?
Ah, nafa, na, naam.
Ah, wewe mtangazaji wa kituo gani wewe? Nani mtangazaji wa kituo gani?
Mimi nafuata taarifa inavyosema afande.
Taarifa inavyosema huwezi kunyosa Kiswahili ukasema kavamiwa, unasema kaingiliwa.
Ni afande, niko makini na kazi yangu.
Unatoka kituo gani wewe? Una process gani za utangazaji?
Sasa afande, nimekosea wapi?
Nani kaingiliwa?
Lakini
Nani kaingiliwa? Mimi nimeingiliwa. Ah, nani kaingiliwa?
mimi
Nyinyi ndio mnakuwa mnakosa, hamna maadili wala mjui intelligence za uandishi.
nafuata afande.
Ngoja kwanza. Unajua, samahani, samahani mtazamaji, samahani mtazamaji.
Afande, afande.
Unajua hawa ni waandishi wa habari ambao sasa hivi kila mtu ana TV yake, ana chombo chake.
Mimi nafuata tukio linavyosema afande.
Nani kaingiliwa? Nani kaingiliwa?
Mimi
Twende nikakuingilia ujue, ndio ujue. Ujue siku nyingine ndio ujue kama watu wanaingiliwa.
afande. Afande. Afande.
Mnapokuwa mnaenda kwa makamanda mna tuna roho mbaya.